As an official partner of our Safari Lager Cup campaign. He will be playing the role as Chief Scout, as well as a very big mentor. I think we'll have some discussions with him shortly, but that is basically what we are here to announce today.
Jamani, makofi jamani. Simon ndio chief scout wa vijana ambao they can follow his paths coming from Simon, you started it na Moro nani?
Fresh kabisa. Nimeanzia Moro. No, nimeanzia Azam Academy and then Moro, Yanga,
Moro, Azam, Moro, Dar es Salaam Young Africans, then going to Difa Jadida, Wydad, Casablanca, Algeria,
outside. Yeah, Jadida, Wydad, yeah. Algeria, JSK. After hapo nikaenda Saudi Arabia, Qadsia, Najma pia Saudi Arabia.
Saudi Arabia, Najma.
Nikatoka hapo ndio niko Iraki.
Oh, safi sana, safi sana. Kikubwa ambacho tungependa sasa hivi baada ya kila kitu ni kumpongeza Simon kwa kuchaguliwa kwenye hii nafasi yake ya kuwa Chief Scout wa Safari Lager Super Cup. Na hii ina maana gani kubwa kwako Simon?
Kwanza ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini pia ningependa kuwashukuru waandishi wa habari ambao ni Watanzania wenzangu. Tunaelewana Kiswahili nikiongea.
Mike. Mike.
Na pia ningependa kutanguliza shukrani kwa wafanyakazi pia wa TBL. Wameweza kuniamini na kunipa hii opportunity kuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa kurepresent wachezaji wenzangu, lakini pia ni furaha kwangu, na ni furaha kwangu na ni furaha pia kwa familia yangu. Hicho ndio kikubwa.
Okay, thank you, Simon. He was saying that it's a pleasure to him for being chosen. And now, guys, let's go for contract signing between Simon Msuva and Safari Lager. So now it can be official that Simon Msuva is our chief scout for Safari Lager Cup 2025.
Okay.
So I will invite you this side so it's
Welcome, Madam Kensan and Pamela.
Okay.
easier to sign.
Yes.
Simon is used of signing contracts.
I think you can show the people maybe what you sign.
Thank you. Okay.
It's officially signed.
As you can see, our contract is not confidential. It is there for everyone to see.
Can you do the jersey handover?
Okay.
Okay.
I'm done. Thank you.
Yes, we'll do the jersey handover now.
Okay, okay.
Just
Abdul, can you give the jazz handle?
pen on the side. And Peter.
So it is time to...
Perfect. Can you move it up?
Yeah.
Maybe that.
Yeah.
Okay.
Thank you. Thank you so much. Have a stage, please. And one question to Kelsan. What motivated the brand to partner with Simon Msuva, not other players, for the Safari Cup 2025?
And not Teko Modise.
What did you say? I think as a brand, as Safari Lager, we're extremely an authentic, proudly Tanzanian brand. And we speak a lot about the journey that a champion needs to undergo, and what it really takes to make a true champion. And I think it goes without saying why we identified Simon Msuva as one of those, because He represents the epitome of football in Tanzania. He represents the football dream in Tanzania. He's got such an amazing story around his journey, where he grew up, his grassroots, and what it took for him to truly become such a champion. So it really, really made sense for us to partner with Simon Msuva. He's also somebody that is extremely humble. I think we can all attest to that. And he's really, really, really willing to share his story, share his skills, and really pay it forward. And as a brand, as Safari Lager Cup, that is really what we stand for. He really shares common goals and common essence within him with us as a brand.
Thank you very much. Pams, Pamela, narudi tena kwako. Tayari tulishakuwa na bonanza, lakini watu wengine hawafahamu zaidi. Baada ya lile la Mbeya tunaelekea wapi na wapi na wapi na lini, ili na sisi wengine tujiunge. Natazamia kwenda kituo kifuatacho.
Asante sana kwa swali zuri. Bonanza linalofuata kama nilivyosema litakuwa ni Jumamosi hii inayokuja ambayo litafanyika tarehe 31 mwezi huu wa 5 na litafanyika pale Nyamagana Grounds, mji wa Mwanza. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha waandishi wa habari watakaokuwepo mkoa wa Mwanza, wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi waje kuangalia na kushuhudia vipaji vya mpira.
Naam, asante sana. Mwanza ndio umetoka kina Mrisho Ngassa, wachezaji wazuri sana wametoka Mwanza, kina Fumo Felician those days, na mpaka sasa hivi kuna wachezaji wazuri ambao wanatoka Mwanza. Kwa hiyo tunasubiria hilo kwa hamu kubwa sana sana sana. Simon, wewe unatazamia nini kutoka katika talents ambazo utakwenda kuziona na tunatazamia utakuwa unahudhuria na kuangalia talents mbalimbali kumalizika?
Cha kwanza ningependa kusema nitakuwa pamoja na TBL kama nilivyosema mwanzo, lakini pia tunakwenda Mwanza. Tunakwenda Mwanza kama dada yangu alivyosema, siku ya Jumamosi, na tunaenda kuangalia vipaji. Lakini hivi vipaji tunavyoenda kuviangalia, hii ni nafasi kwao kuonesha, kwa sababu sisi tunaweza tukasema hatujatokea katika nafasi kama hii ambayo Safari Lager wameweza kuwaamini vipaji na kuweza kutembea mikoa tofauti. Lakini mimi pia nitakuwa na kocha Sekirojo, nitakuwa naye pale na tukiendelea kufuatilia vipaji. Lakini mimi naamini Mwanza kama ulivyosema ametoka Mrisho Ngassa.
Yeah.
Naamini kuna vipaji vingi sana vitaonekana. Ukimtoa Msuva, ukimtoa Samatta, ukimtoa pia wachezaji wengine ambao wanacheza professional, lakini tunaamini tutapata vipaji vingine ambavyo vitakuja kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Nikisema nchi yetu ina maana ni timu yetu ya taifa, kwa sababu watu wengi wanataka kuona timu yetu ya taifa inazidi kukua. Na ukiangalia sasa hivi mpira umekuwa una nafasi kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo hii ni nafasi kwao.
Thanks a lot. Maybe I should remind guys.
Pale pale.
Kwanza ni wapongeze sana Safari pamoja na TBL kwa programu hii ya kuinua vipaji. Ni programu nzuri. Msuva nafikiri anaweza akawa na story kubwa zaidi katika maisha yake. Nakumbuka na siku ulikuwa sijui ni Chamazi, ulipata dhoruba, mashabiki wengi wakawa wanakuongelea vibaya, wanakuongelea vibaya na maneno makali.
No, Taifa, ilikuwa ni Taifa.
Ilikuwa Taifa ile.
Ilikuwa ni Taifa.
Nakumbuka ulilia ile. Kwa hiyo maana yake safari hii ya football ina jasho, ina machozi, wakati fulani unatoka hata damu kwa lengo la kufikia ndoto zako. Kwa hiyo inawezekana leo kijana ambaye tunamfuata Mwanza akaja akawa Simon Msuva wa baadaye, anaweza akaja akawa mchezaji mwingine mkubwa hapa Tanzania kupitia mashindano haya. Inaweza ikawa platform nzuri pia kwa kijana yote ambaye hakuwahi kufikiria. Maisha ni safari, na kutoka Mwanza kuja Dar inaweza ikawa safari nyingine ya kuanzia safari ya mchezaji yote kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wale wote ambao wako Mwanza, natarajia kuona wakijitokeza kwa wingi na mikoa mingine ambayo tutakwenda na timu mbalimbali ambazo nimesikia zimetolewa hii, watu wajitokeze kwa ajili ya kujisajili. Huwezi jua, kuna mtu anaitwa Wilfred Ndidi, ndio Kumwembe utanikumbusha.
Yeah.
Ndidi kwenye academy aliyokuwa ametokea ilikuwa ni academy tu mtaani, kalisajiliwa kwenye mashindano fulani hivi madogo huko kwa Nigeria. Akatokea scout mmoja kutoka Belgium, akatokea Msuva na wa Belgium. Akamwona Wilfred Ndidi akiwa hajacheza ligi kuu Nigeria, hajacheza mashindano yote.
Akachukuliwa akapelekwa Belgium, klabu ya KRC Genk. Ile klabu ilikuja ikapata zile commissions zinaitwaje zile, utanisaidia Edo, nishasahau. Zile considerations za CAF, za FIFA. Ile academy ilikuja kupata almost kama bilioni 10 za Kitanzania. Yaani kamtaani tu, academy kamtaani walimchukua Wilfred Ndidi wakaja kapata pesa. Kwa hiyo huenda ka academy kako kama Tombo kawapi kawapi ukakachukulia poa, kumbe kakasajili katika mashindano haya. Msuva akamuona mtoto pale akamchukua na baadaye katoka zile commissions za FIFA na ukabadilisha maisha. Kwa hiyo niombe sana hasa watu wa Mwanza, mashabiki wa Yanga na wale ambao wana kisununu sasa hivi pia njooni mjifariji na safari. Huwezi jua safari kashusha hasira ambayo nayo. Karibuni sana. Asante.
Asante sana. I think now it's time to, I think we are good to go right now.
Yes, yes we are.
Yeah.
Kama ambavyo watangulizi ambao wamezungumza mwanzoni wamesema, niseme tu kwamba TBL hii ni mara ya pili sasa wanafanya tukio hili kwa maana ya mashindano haya ambayo yalianza katika mwaka uliopita, na kuanzia mwaka uliopita TFF tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini hata wakati huu pia waligonga hodi TFF kuhusiana na shindano la mwaka huu, na kiukweli tumeshirikiana nao vizuri pamoja na mikoa ambayo wameitaja, maana yake TFF wale ni wanachama wetu. Kwa hiyo tulizungumza nao namna ambavyo tunaweza kuendelea kuwasaidia, kwa sababu wamekuja na jambo zuri, jambo jema la kuweza kuendeleza vipaji kuanzia hiyo miaka 18 mpaka 24. Kwa hiyo kwetu sisi jambo lolote ambalo linahusiana na mpira wa miguu ambalo ni jambo jema, basi siku zote tumekuwa tunaliunga mkono. Kwa hiyo tunawaunga mkono Safari Lager kwa hiki ambacho wamekuja nacho, kwa sababu tunaamini kwamba wapo vijana wengi ambao wanapatikana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye platform hii ya Safari Lager, maana yake ni kwamba wanaweza kupata nafasi ya kuweza kupiga hatua kama ambavyo taarifa zilivyo kwamba katika mwaka uliopita kuna vijana ambao wamepata timu mbalimbali, lakini kupitia kwenye shindano hilo la Safari Lager kwa mabingwa hawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaamini kwa kadri ambavyo shindano hili litaendelea, basi maana yake ni kwamba tutaendelea kupata vijana wengi zaidi. Kwa hiyo TFF tutaendelea kushirikiana na mwingine yoyote ambaye ana nia njema na mpira wa miguu. Mwisho niwapongeze Safari Lager kwamba mlipokuja mwanzoni, pengine kuna mwingine aliwaza kwamba ingekuwa mwisho ule mwaka uliopita, lakini mwaka huu mmekuja tena, mmekuja kwa staili tofauti. Tunashukuru pia mmeanza kuwahusisha wachezaji ambao ni kioo kwa wengine, kwa sababu unapomwona Msuva ambaye yupo kwenye level ya national teams, lakini anacheza nje pia, lakini mafanikio ambayo ameyapitia, manake ni kwamba mna scout ambaye atawapa kitu ambacho anakijua zaidi, lakini pia mnashirikiana na mascout wengine ambao kusema kweli wamekuwa ni sehemu nzuri ya kuwaendeleza vijana. Kwa hiyo hongereni sana Safari Lager, na bila shaka hatutaishia karibu, bila shaka tutapiga hatua zaidi na kuweza kusaidia kuendeleza vipaji.
Asanteni sana. Tumefika mwisho wa safari.